Twaeni, huu ni mwili wangu, twaeni, hii ni damu yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, katika baadhi ya maeneo leo ni sherehe kubwa kuliko zote wanazofahamu. Mathalan, kule Usandawe, Wasandawe wanajitahidi kurudi nyumbani wakaadhimishe kile wanachokiita mando mando. Kule Usukumani, Wasukuma wanajitahidi kurudi nyumbani wakaadhimishe bulabo. Lakini je, wanaporudi kuadhimisha mando mando, wanaporudi kuadhimisha bulabo, je, wanaelewa maana ya kile wanachokiadhimisha? Au limekuwa tu ni swala la utamaduni? Ni muhimu tukawa makini, tusiichukulie tu Ekaristi Takatifu kama jambo la utamaduni, kama jambo la mazoea. Ekaristi Takatifu ni kiini na kilele cha maadhimisho yote ya Ukristo wetu. Ndio maana kanisa leo linatupa fursa ya kuadhimisha sakramenti hii kuu, linatupa fursa ya kutoa shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya wokovu aliyotupatia kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Naye Kristo aliyejishusha hivyo amependa kutuachia ukumbusho wa ajabu, ukumbusho wa mateso yake katika sakramenti takatifu ya Ekaristi. Na leo tumekusanyika kuadhimisha Ekaristi Takatifu ambayo inatupa fursa ya kuadhimisha tukio kuu la ukombozi wetu, tukio kuu la wokovu. Lakini pamoja na kuadhimisha huko, leo tutaandamana ikiwa tumembeba Yesu wa Ekaristi. Na tunapofanya hivyo, tunafanya mambo kadhaa. Kwanza, tunamwabudu Yesu wa Ekaristi. Anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa, anastahili kutukuzwa. Na tunapomwabudu Yesu wa Ekaristi, tunatoa ushuhuda, tunatoa ushuhuda kusudi walimwengu wajue kwamba huyu tunayembeba, huyu tunayeandamana naye ndiye Bwana na Mwokozi wetu, ndiye Bwana aliyejitoa bila kujibakiza kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo maandamano ya leo yanajumuisha matendo ya ibada, ungamo la imani na uinjilishaji. Sisi tunaofanya hayo tujitahidi kuelewa vema maana ya Ekaristi, kuienzi ipasavyo Ekaristi Takatifu, kuipokea kwa mastahili Na kuhakikisha kwamba tunamwabudu na kumheshimu Yesu wa Ekaristi katika mioyo iliyo safi, iliyotakata na iliyo na imani sahihi. Ndugu zangu, hilo la imani sahihi ni muhimu kwa sababu ninachelea kuwa wako watu ambao wanataka kupokea Ekaristi kwa mazoea. Wakiona wengine wameunga mstari kwenda kukomunika, na wao wanaingia mstarini na wakakomunike. Lakini ni muhimu kila Mkristo kabla ya kwenda kukomunika Ekaristi kujitafiti moyo, kujipima na kujibaini kama unastahili, kwa kuwa Yesu hapendi kukaa katika maeneo machafu. Yesu hapendi kukaa katika jalala. Tukijiruhusu kugubikwa na dhambi, mioyo yetu, nafsi zetu zinageuka jalala na sio mazingira ya kufaa. Kwa hiyo kumpokea Kristo. Ili tumpokee Kristo kwa namna inayostahili, ni lazima tupatanishwe na Mungu, tujitafiti moyo, tuungame dhambi zetu, tufanye toba na kumpokea Kristo kwa imani sahihi na kwa mioyo iliyotakata. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa zawadi kuu ambaye ametupatia katika Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekubali kuteswa, kufa na kufufuka kwa ajili yetu, na akatuachia ukumbusho wa mateso yake katika sakramenti hii ya ajabu. Niwaombe leo iwe ni siku ambapo tunafanya upya, tunaamsha upya imani yetu kwa Yesu wa Ekaristi. Tumwombe apende kututakasa, apende kutuhuisha na apende kutufanya tuwe makao yanayostahili. Katika somo la Injili tumesikia kwamba Yesu aliwatuma wafuasi wake waende wakutane na mtu ambaye atawaonyesha mahali pa kuandaa karamu ya Pasaka. Nao walipomwona wakamwambia, Bwana anatafuta mahali atakapoadhimisha Pasaka. Kaonyeshwa chumba kikubwa, chumba kilichoandaliwa vizuri. Ndugu zangu, hicho chumba kikubwa ni chumba ambacho kinakaribisha wote, wote ambao wako tayari kumpokea Kristo, wote ambao wako tayari kumfuata Kristo, wote ambao wako tayari kumwamini na kumtumikia Kristo. Hicho chumba ni mithili ya nafsi yako. Jiweke sawa, uwe chumba kizuri, chumba kilichoandaliwa kwa ajili ya kumpokea Kristo Bwana na Mwokozi wako. Amani ya Kristo iwe nanyi.